Now, residents of a slum in Athi River paralyzed operations at a local slaughterhouse, demanding its immediate closure. The irate residents termed it as a health hazard. They claim that sewer from the slaughterhouse contaminates their piped domestic water.
A spot check on the facility presents a grim picture of dirt, foul smell and raw meat strewn all over. Sewer from the facility is directed to their drainage systems and residents. Workers in the slaughterhouse too seem not to adhere to hygienic public health standards as required of such a facility.
Tumekuja kutetea haki yetu, tukianzia na kichinjio, mambo ya sewer. Wameachilia hii sewer sana, imeharibu barabara mpaka imeingia kwa mashule ndani. Pia hii sewer imeshikana na maji yenye tunatumia kukunywa, ndio hata tunashikwa, watoto wanashikwa na kipindupindu.
Residents now fear an imminent cholera outbreak with unconfirmed reports of several persons showing signs of the disease.
Hata kipindupindu imeanza kuingia slaughter. Kuna watoto wa mama mmoja nimesikia hako hapa. Saa hii anaendelea na kupata shida kubwa sana. Manake watoto wake wamelala kwa nyumba, hawaendi shule.
The facility, which is run by a private businessman, is under the county government of Machakos. Attempts to reach the sub-county administrator or public health officer were futile. Residents have threatened to protest daily until their grievances are addressed.
Kauli yetu sisi kama wakaaji wa slaughter ni kichinjio ifungwe, na kama haitafungwa tumejitokeza sisi kama wakaaji wa slaughter tuandamane kila siku.